Katika ufalme wa Mungu ni ufunguo wa kufunga na kuomba. Wakristo wengi wametumia ufunguo wa kufunga na kuomba kuwa ni ufunguo wa kutatua matatizo yao binafsi. Ndio maana watu wengi mifungo yao mbele za Mungu haina matokeo. Ukitaka kuwa na mfungo wenye matokeo, lazima ugundue kwa nini Mungu alipangilia watu wafunge. Isaya 58 mstari wa 6 anasema, je, aina hii ya kufunga si ambayo nimeichagua? Kwa hiyo kuna mfungo ambao umechaguliwa na Mungu na kuna mfungo ambao haujachaguliwa na Mungu. Iko aina ya mifungo ambayo ni mzigo. Iko aina ya mifungo ambayo ni sawasawa na kushinda njaa. Iko aina ya mifungo ni sawasawa na migomo. Iko aina ya mifungo ambayo ni sawasawa na tiba dhidi ya unene. Unaweza ukafunga kwa ajili ya kugomea kitu fulani ukiwa mfungwa. Unaweza ukafunga kwa sababu za kiafya ili kupunguza nini? Uzito au kuepusha madhara ya vyakula fulani tumboni. Lakini kuna aina ya mfungo ambao Mungu anautaka, mfungo ambao una matokeo. Sasa ukiangalia Biblia, hakuna mfungo hata mmoja ambao Mungu aliuanzisha kwa ajili ya faida ya mtu binafsi. Kila mfungo ni kwa ajili ya faida ya ufalme wa Mungu. Mfungo wowote ule ambao hauambatani na jambo lolote lile la ufalme hauwezi kukusaidia. Ukitaka mfungo uweze kuwa na matokeo maishani mwako, mfungo wako lazima uelekezwe katika kuendeleza, katika kupanua, katika kusogeza ufalme wa Mungu mbele. Mfungo wenye matokeo ni ule ambao unaambatana na mapenzi na makusudi ya Mungu. Tuna watu kadhaa kadhaa kwenye Biblia ambao walifunga na wakawa na matokeo makubwa. Watu hawa wote mifungo yao ilikuwa ni kwa ajili ya ufalme. Mtu wa kwanza ambaye alifunga siku nyingi kuliko wanadamu wengine wote ni Musa. Mfungo wa Musa ilikuwa ni kwa ajili ya kwenda katika mlima kupokea sheria za Bwana, sheria za Mungu kwa ajili ya watu wa Mungu, ili watu wa Mungu wajue nini cha kufanya ili wabarikiwe na nini cha kutokufanya ili wasibarikiwe. Hizi amri 10 ambazo tunazo leo katika kanisa, ambazo zinatuongoza katika mahusiano yetu na Mungu, zilipatikana kwa njia ya mfungo. Kwa Musa hakufunga kwa ajili ya mkate na siagi. Musa alifunga kwa ajili ya kujua sheria za Mungu ambazo zinahitajika kutumika kwa wana wa Mungu ili waweze kutoka kwenye laana. Musa vile vile alifunga kuweza kujua njia za kimungu za namna ya kuwatoa wana wa Israeli jangwani kuwapeleka wapi? Kwenye nchi ya ahadi. Mtu wa pili ambaye alifunga na mfungo wake haukuwa kwa ajili ya ubinafsi alikuwa ni Yehoshafati. Mambo ya Nyakati wa Pili sura 20 mstari wa kwanza mpaka 23. Yehoshafati alifunga kwa ajili ya kukomboa taifa la Israeli kutoka kwenye mashambulizi ya mataifa matatu ambayo ilitaka kuangamiza taifa la Israeli. Kwa hiyo unaweza ukafunga kwa ajili ya kujua kanuni za kimungu kwa ajili ya familia yako ili ziweze kufanikiwa. Unaweza ukafunga kwa ajili ya taifa lako, kuliombea taifa lako liweze kukombolewa na ghadhabu ya Mungu, kuombea viongozi wa taifa ili waweze kusimama katika mstari.
Kuwalaumu viongozi wa taifa, badala ya kuwalaumu wanasiasa, tunahitaji kuingia magotini ili kuweza kuwanyanyua. Kupiga kura kwa Mkristo hakuleti matokeo. Matokeo yanakuja kwa kumwomba Mungu atupe viongozi wenye kumcha Mungu. Kiongozi yeyote anayechaguliwa kwa kura nyingi ambaye hana hofu ya Mungu hawezi kuleta mabadiliko katika taifa. Kwa hiyo unapoteza muda bure kudhani ya kwamba ni kura yako ndiyo inayoweza kuleta matokeo katika taifa. Ni maombi yako ya mtu sahihi ndio anaweza kuleta nini? Mabadiliko. Sio demokrasia. Mtu wa tatu ambaye aliomba kwa ajili ya ufalme ni Esta. Esta aliomba ili kukomboa wana wa Israeli ambao walikuwa wamehukumiwa vifo. Kuna familia nyingi ambazo shetani ameshatoa hukumu kwamba familia hii hakuna atakayetoka kielimu, familia hii hakuna atakayetoka kindoa, familia hii hakuna atakayetoka kiuchumi. Badala ya kuomba kwa ajili ya kupata mwenza wa maisha, kwa nini usiombe kwa ajili ya kukomboa familia yako kutoka kwenye vifungo vya ibilisi? Mtu wa tatu ambaye hakufunga kwa ajili yake yeye mwenyewe binafsi alikuwa ni Nehemia. Nehemia alikuwa ni mtumwa katika nchi ya Uajemi. Siku moja katika kuulizia akapata taarifa ya kwamba wana wa Israeli waliopo Jerusalem, namba moja, wana shida ya chakula, wako katika mateso. Namba mbili, ule ukuta wa Yerusalemu umedondoka. Akaamua kufunga siku kadhaa kwa ajili ya Mungu kumsaidia kwenda kuujenga ule ukuta wa Yerusalemu uliobomoka, namba moja. Na namba mbili, kwenda kuwakomboa wale wana wa Israeli walio katika mateso ya njaa, mateso ya kiuchumi. Ingawa watu hao wote hawakuomba maombi binafsi, maisha yao yalikuwa ni maisha yenye utukufu. Esta alikuwa ni mtumwa, Esta alikuwa ni mgeni, akaishia kuwa ni malkia mwenye sauti kuliko malkia wote waliowahi kupita katika bara la Uajemi. Nehemia alikuwa ni mtumwa, alikuwa ni mjakazi kwenye ikulu. Kabla mfalme hajanywa mvinyo, yeye kwanza angeunywa. Kabla mfalme hajala chakula, yeye kwanza angekula, ili kama kuna sumu, yeye ndiye alikuwa kipimo cha chakula kama kina sumu au hakina nini, hakina sumu. Nehemia ambaye alikuwa ni mjakazi akaishia kuwa ni kiongozi mwingine mkubwa wa taifa la Israeli pasipo maombi. Musa ni mmoja wa manabii wakubwa ambao tunamzungumzia mpaka leo. Watu wote ambao wanajitoa kuombea ufalme uishia kwenye ukuu. Unataka kuwa ni mtu mkubwa kibiashara, unataka kuwa ni mwanafunzi mkuu kimasomo au kielimu, unataka kuwa ni mtu mkuu katika ndoa, katika familia, unataka kuwa ni mkuu katika ofisi yako. Watu wakuu huzaliwa kwa kujitoa kwa ajili ya kukidhi mahitaji ya wengine, kwa ajili ya kuwaombea wengine ili waweze kufunguliwa. Maombi ya Mungu nibariki mimi tangu Januari mpaka Desemba Ni maombi ya ubinafsi, na Mungu anawachukia watu ambao ni binafsi. Mtu ambaye ni binafsi ni mtu ambaye nipe mimi, nibariki mimi, nilinde mimi, nifungue mimi. Kama maombi yako yamejaa umimi, wewe ni mtu ambaye ni binafsi. Maombi ambayo yana matokeo ni maombi ya maombezi, kumwombea mtu mwingine, kusimama kwa niaba ya kanisa lako, kusimama kwa niaba ya familia yako, kusimama kwa niaba ya taifa lako, kusimama kwa niaba ya ukoo wako, kusimama kwa niaba ya chuo chako, kusimama kwa niaba ya taasisi uliopo. Watu wa aina hiyo ndio watu ambao Mungu anawatafuta kwa ajili ya kuwanyanyua. Umedumu muda mrefu ukijiombea binafsi na umekuwa huoni matokeo, ni wakati